La firma, la firma.
Imenti Twitter ni kuvuruga, hapana tambua. Ndio ingia strong.
Ah.
Mbaya.
Najua Imenti saizi on Twitter ni kama Moscow, Moscow.
Eh, Osama wewe ni mtu mmoja strong Twitter. Eh.
A message from Moscow. Hata club na bidi nasikia.
Ni missiles tu.
Hey! Message from Moscow.
Message from Moscow.
That's why. Ah, wase wa Imenti, the Imenti Twitter. No, so waliweka hiyo jina.
Hiyo tag.
Ah, wakasema shindwa rada ni gani?
Rada ni gani?
Imenti hapa anafanya tu job bana. Nini kidogo Imenti Twitter nashindwa, mabeshte zangu wote wananishambulia mazee.
Eh. Eh.
Nashindwa rada ni gani bana.
Yeah.
Sijakosea msee.
Yeah.
This unasikia tu kuna hashtag imetoka Twitter. Hii ni Imenti Twitter hashtag. Wana control story, wanajaribu kucheza chini ya maji.
Eh.
Kaa hii September mazee bro. Wow.
Eh, nimeona.
Ilibidi wache tu job.
Nimeona.
Ndio ilikuwa agenda, ilikuwa influencers versus me.
Eh. Eh.
Wase wananishambulia, influencers wote wa Twitter wananishambulia. Sijakosea majamaa.
Manze, manze. Nani ndio CEO? Wewe ndio kumwachezea, by the way tuseme ukweli.
Maze nashindwa hawa boy kwani kuna bad blood?
Umewachezea mboka mob.
Yaani mabrand mob ni si uongo, ni fact by the way.
Niliona ukiwaambia pale live. Eh.
Niliwaambia tu kwa hiyo spaces. Ni majamaa wote mazee, shida nini?
Eh.
Sasa mbona mnashambulia?
Manze
Kitu na push. So ina tu direct the shop. Mwambie tu ni aje hivi na hivi.
hivi na hivi.
Sasa mnanitag kwa kila kitu vita zote maana kwani influencers wote wa Twitter mnataka kushambulia mazee?
Don't be a snitch.
Ah, nilikuwa disappointed last week.
Eh, niliona last week umeng'ang'ana nao.
It was influencer wars by the way. Hii hakuna story ati ya call out wase ati story ya this shop and this shop ilikuwa hivi na hivi.
Eh. Ni attack against influencers.
Ilikuwa kwa vile there's no way shop inashambuliwa alafu mimi natagiwa kwa kila kitu.
Eh.
Nikasema sawa. Hii job ilikuwa ni rahisi by the way. Job ya marketing online.
Hata Safaricom, hata upush tag ya Safaricom, hakutakosa watu wako na beef na Safaricom.
Hata Equity ule boy alipata kinyozi hivyo.
Hata Equity, hata nani.
Alikuwa anaingilia akaniambia ametumwa.
Hata nani.
Okay, nilielewa say but nikasema zi there's something wrong here hapa.
But mi kitu moja Osama no get ni kama kuna kuanga na detachment na ground na Twitter. As in kuna watu wengine Twitter hu expect perfection kama yenye wanaona wanadhani ngine inakuanga kwa biz zote ama kwa movie ama ni kwa Twitter ama sijui ni nini. Hakuna biz inafanyikanga kwa hii ground haitakuwa na mtu ana complain. Hata uze ice cream.
Bro, huwezi furahisha kila mtu.
Hawezi.
Hii ni fact.
Hawezi.
Sasa hata Ruto sasa aseme ni aje? Ni hii story ya tax imetoa kila kitu, atasema ametoa sababu anataka avotiwe 2027.
Eh. Eh.
Mse kuna se negative lazima wakwetu huko.
Lazima, lazima.
That's why hii story hata last week nisema ni aje, fuck it. Okay, sorry kwa kutumia last word.
Eh, hapa tunatumia kila kitu, fuck it.
Sasa nikasema sasa hasa wamenitag kwa kila kitu.
Yeah.
Okay, hasa wengine tu walichoma, haina shida. Ofisi inaeleweka.
Eh, kweli. Kila mtu anakuwa na siku yake.
Hii ni right ya client, haina shida.
Yeah.
But how come these people wananikujia mimi mwenyewe bado naenda kwa shop?
Eh. Eh.
Nikiangalia hiyo algo ilikuwa tuko influencers walikuwa sponsored.
Mm.
Wananishambulia, wananitag kwa hiyo story.
Ah, uko na kama kitu ilikuwa organized.
Ilikuwa organized msee.
It's an organized attack.
Yeah. Nikasema sawa, I built the beast. Kwa mimi mwenyewe I'm a former troll by the way, I was worse than those guys by the way.
Yeah, hata wewe. Yeah.
Sema ni sawa, ni machie job.
Mm.
Integrity yangu pia lazima iko hivyo. Kwa vile client ako na rights zake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Client hakuna vile atakuwa ignored. Huyu msee ameenda kununua iPhone.
Yes.
Hasa wengine wanashambulia, hasa wengine hawajai nunua iPhone hapo complain. Sijai nunua iPhone huko mimi ni complain.
Unajua hata iPhone mwenyewe, kampuni ya iPhone yenyewe kuna simu ilisema ili call back.
Unacheki? Yeah.
Zilitoka zikiwa vibaya.
Sasa hapo ndo blunder ilikuanga, nikasema sawa, lack of communication, nikasema sawa, for the sake of integrity.
Eh.
Wacha nijitoe kwa hii story, ni quitie job. Sawa, job ingine inapatikana gig, sijai kosa gig by the way, si uongo.
Yeah. Kweli. Kweli.
For like 5 years, no single day.
Wewe unapiga biz ki street.
For like 5 years, no single day.
Yeah. Hujai kosa wira.
No single day sijai kosa wera on Twitter.
Shukran.
Hivyo. Inshallah.
Umepanga kazi. Osama amepanga kazi.
Alhamdulillah. Nikasema hakuna vile job ingine tu itaweza kuwa hivi na hivi for integrity sake.
Chezea muziki. Yeah. Mm. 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 Mm.
Haina haja tu. Okay, hizo comments genuine.
As much as kwa organize attacks, wacha nijitoe tu, mimi sitaki kelele mingi.
Kweli.
Kwa most of these influencers wanataka watumie jina yangu, waji capitalize on that, wajijenge.
Ah, pia wajijenge.
Bro, nimebuild mabrand mingi hapo mazee ya Twitter, si uongo.
Kweli Osama my G.
For free msee.
Eh.
Kuna wase nimewabuild hapo wengi man.
Kweli, kweli.
Wengine hata hawajai nilipa, sikuambia nipate do, but nilikuwa nataka kujenga.
Kiumorio tu.
Kiumorio tu yani una
Hivyo nimejenga maboy wengi hapo bana.
Mimi hata nasema Osama na Osoro. Unajua kuna Twitter, unajua kila mtu na handle yake, kila mtu na maisha yake. Unajua hata kuretweet kitu ya mtu, hata umjui, hujai muona ni busy.
Eh.
Ukiona mtu ana retweet kitu yako, kuna wasee retweet hata vitu zako unaona si mara ya moja, akipatana naye retweet.
Eh. Eh.
Haumjui, humlipi, ako na more followers more than ngiri wanchwani. Unapata kuna kamtu kako pale na followers hata 3,000 hizi retweet shit yako.
Eh.
Amenyamazia tu hapo.
Na yeye ndio mtu wa kwanza kuattack.
Yeah.
Kuattack mazee akipata tu ngori yoyote.
Unaelewa? Kuna watu roho safi.
Umeshinda ametokea wapi?
Ametokea wapi hata bro? Kuna watu roho safi kama big up Osoro. Osoro ni mtu wangu sana.
Osoro namjua sana.
Sana.
Fafa.
Fafa. Unajua kuna nikiingia Twitter nikiwa new Twitter, nilikuwa naona tweet za Osoro, nacheka hadi nampigia, namwambia je, nipatie namba yako, namtumia hadi so mbili.
Fafa namtambua sana. Ndio bro, shida yako nini buda? Unakumbuka boy alikuwa Nairobi, alikuwa CBD by the time by the way.
Ah.
Alikuwa ile side huko downtown.
Eh.
Huyu boy nimeona tangu kitambo sana.
Osoro ni mtu mfiti sana.
Yeah. Sasa mimi nikasema kusema kweli, for the sake of credibility, haina haja unakufa na kampuni.
Kweli.
Unajitoa pia.
Eh.
Kwa vile ujenua iPhone hiyo place, alafu mseme iPhone place ako na receipt, unacheki?
Eh.
Ame complain.
Yeah.
Customer is very ako right na ako na right zake, unacheki?
Has a right. Kweli. Yeah.
Eh.
Sawa, mbona u dispute claim zake?
Ni lazima.
Kanaenda hiyo story, ikabidi niwache hiyo job, mimi nikaenda shughuli zangu.
Eh. Kweli.
Okay, that was
Osama, umekuwa Twitter sasa miaka ngapi?
Nilijoining Twitter kwele account yangu ya kwanza. Nilijoining Twitter 2012 March.
We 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 we.
March 12, 2012. Saa nimechapa 11 years on Twitter.
Eh, Twitter master.
Gwiji. Gwiji wa Twitter.
Kwa hivyo nalinga Twitter tu story ya futa.
Gwiji.
Hivyo kujijenga jenga.
Eh, na Twitter by the way hakuna app. By the way, kama unataka kuwa hard. Unaona nasemaje, mimi podcast yangu niko naanzisha na Twitter ndio nitroliwe.
Eh.
Hata nikianza. Juu hakuna place kama unaweza survive Twitter, hakuna app huwezi survive.
Hakuna mtu hawezi survive kweli.
Biz yote inaweza survive Twitter. That's why kuna msee anaitwanga Usumo.
Inaweza survive anywhere.
Wewe angalia tu boy sana. Huyu boy amejenga biz tatu kutoka Twitter.
Abu tatu.
Hey, big fish.
Big fish, big fish, big fish. Muulize mtungi yao gasi ya kwanza.
Boy ulichapianga story nakumbuka
Mimi sister yake si muri wa gasi yao ya kwanza.
alinichapia nikadhani story ya ajabu alinichapia.
Muulize Osumo na sister yake gasi yao ya kwanza nilikuwa naitwa Jack wa gas
Itakuwa eh.
Jack wa gas.
Lumumba Drive.
Eh.
Eh, nilikuwa na kanduthi, nilikuwa
Unajua hiyo kona, ukiingia hapo hiyo kona Jack wa gas ukiingia ndani.
Eh.
ni landmark hadi saa hii.
Bro, ilikuwa wewe.
Eh, ni landmark hadi saa hii.
Kuna dem niliendanga ku meet akaniambia aje ukifika hapo Lumumba Shell, hapo Shell, si ndio?
Mm. Eh. Eh, Oshela.
Pana bike kwa nimeshukia hapo akaniambia fika kwa Jack wa gas.
Eh. Eh.
Bro, ilikuwa wewe?
Eh, si hadi
What?
Landmark already ushaweka.
ni mara mob nakuanga na msee.
Ah, kwa zile Jack ilikuwa wewe.
Si mimi ndio Jack wa gas.
Ndio Jack wa gas.
Najua ndio ananiambia ukifika Jack wa gas ingia tu hapo alafu ingia huko ndani side huko nyuma, si ndio?
Eh, hapo Lumumba Drive ndio upitie hii kona.
Sema bro, ilikuwa wewe?
Eh.
Hey, Jack manze.
Si hata mimi nakuanga taona sikia msee anambia na ukifika Jack wa gas, ukifika Jack wa gas.
Jack nini ugeuza Nairobi? Inakuwa hivyo Jack, inakuwa Jack wa gas, Jack wa gas.
Eh.
Sasa unashindwa si gas, Jack wa gas.
Eh.
Sasa huyu dem nikaenda kwake, akaniambia ukifika ambia msee wa bike, ukifika Jack wa gas.
Eh. Mm.
Sasa nilikuwa nasikia ni jina moja, Jack wa gas.
Jack wa gas. Nadhani ni synonym.
Ni huyu dem niko sure ataangalia hii podcast kwa dem wa Twitter by the way. Nilikuwa naenda kwake, alikuwa client, si dem nilikuwa namkatia.
Eh.
Akaniambia ukifika kwa Jack wa gas.
Eh.
Sasa nikamwambia msee wa bike, Jack wa gas. Akashikanisha. Mimi nilikuwa najua ni
Akashikanisha tu
Faster.
jina moja, nilikuwa najua ni jina moja.
Faster.
Jack wa gas. Bro, ilikuwa wewe?
Eh.
What?
Si hapo ndio Sumo
Eh, sawa sawa sawa.
Bro.
tunapatananga naye.
Saa mimi kafika hapo kwa Jack wa gas.
Mm.
Nikasema Jack wa gas, sio Jack wa gas, Jack wa gas.
Eh, ukadhani one word.
Ilikuwa nilikuwa yeye ni jina tu. Fika kwa Jack wa gas.
Eh.
Eh.
Nikafika hapo nikaangalia kuna magasi ziwaza. Kuna kachumu napitanga hapo.
Hapo. Eh.
Nyuma kuna salon fulani inakuanga hapo hizo za mabati mabati hizo za machuma, si ndio? Alafu na nyuma
Mlango ya green.
Eh.
the other side.
Eh.
Kuna the other side hapo.
Unatokea the other side.
Alafu nikateremka tu hivi on my right. Nikaenda kwa hiyo client, nilikuwa nachukua laptop fulani.
Mm.
Nikarudi. Sasa nilikuwa najua ni Jack wa gas. Bro, ilikuwa ni wewe?
Eh.
Hey Jack manze.
Manze, big up watu wa USIU. USIU mimi unaona hiyo busy nilikuwa nimefungwa kama nimesota. We. Nilikuwa na mtungi tano mbili ndio zilikuwa na gas.
Bro, mimi nilikuwa na
Umezipiga zote kabisa.
Zote zilikuwa kwa display zinaonekana.
Umeka stock iko full but
Si kweli, lakini hakuna shit.
Nothing.
stock iko full machuma but gas hakuna.
Hakuna. Hadi sasa unasikia Osumo amenipromote sana.
Eh.
Sana na sister yake.
Ah, huyu boy alinijenga, huyu boy alinijenga.
Sana sana sana. Mimi sasa kama nishaiona biz ikigrow real life ni hiyo biz ya Osumo.
Bro, hiyo busy ilinijenga as an influencer by the way.
Wacha nikwambie, nilikuwa nawapelekea gas. Unaona kulikuwa na kashop kao walikuwa nako kamoja, ka single shop.
Kale kakibanda.
Then wametengeneza kambao hivi. Hiyo ndio wame separate kitchen.
Yeah.
Hadi ulize Osumo.
Alafu kakahema hapo nje.
Bas, unaona hiyo kitchen yao? Kuna sticker yangu alikuwa nayo big sana hapo ya Jack wa Gas.
Yeah.
Sister yake, big up to sister Osumo sana.
Anaitwanga Jackie, I think Jackie.
Manze big up. Mmoja wao huyo huo mbigi.
Yeah.
Manze yeye ndio alifanyaga wamenipromote sana. Walikuwa wanaitisha hadi gas, saa zingine mimi ndio sina gas. Unaona?
Inabidi what sauce?
Big up. Big up sana Osumo.
Osumo maze, wacha niambie kweli,
Hao ni watu wangu.
Noma, noma, noma.
Osumo, wacha sasa nifunge roho. Osumo kuna gig, my best ever gig naichapanga. Niame client ni na Osumo. Na ilikuwa for free mi yangu. Kwa akashangaa ni aje?
Oh, ile ilikuwa Umorio.
Wewe ni work na Osumo bro.
Yeah.
Kama yes. Mi alipata job nikafanya. Najua hapa ni kupitch project yako hapo mwambia mimi ni Mark na msee.
Yeah. Yeah.
Akasema ni wewe. Official ilikuwa inaonekana online. Si ati Osumo alinilipanga. Osumo never paid me na sikuwa nataka.
Kweli.
Mimi nilikuwa out of love by the way.
Unajua nilianza na zile kuona ati mkisema mnaenda lunch.
Toka Claret, unakumbuka?
MCA lunch.
Kwa Claret tunapita kwa Osumo ama pregame.
Yeah.
Tunachapa kwa ile wines ilikuwa hapo kando kwa Osumo, alafu tunaenda kula samaki. Alafu tena Claret sasa aluta hadi around 4.
Ba. Ah, hiyo ilijileta hiyo biz.
Hivyo tu huyu boy mazee alinijenga, mimi sikumjenga huyu boy. Huyu boy amenijenga by the way.
Kweli.
Na ilikuwa hivyo sasa clients wakaniuliza ni aje, ndio kuna kwa Osumo all the time. Ni aje you marketing very well. Kaambia yeah, hivyo. Mimi Osumo sikuambia hata nipate do, nichape do.
Ni Morio tu.
Ah, Kimorio mazee. Boy ali mara ya kwanza nikimeet Osumo hata sikumpatanga.
Hata mimi
Kama bro ni aje? Nimekuja place yako aka apologize mazee. Sasa as in aliact kama ni crime ame ni kama bro haina shida.
Haina noma.
Sister zake kwa sababu samaki ilikuwa bei bro. Pole mimi coming from the other side of Kenya.
Yeah.
Unajua nyinyi ni wa Nairobi.
Yeah.
Hamjuangi samaki kaa iko fiti.
Kweli hatujuangi sisi bara ni samaki kweli.
Nyinyi mtaenda kula samaki zingine hapa zimewekwa kwa fridge like 10 years.
Bora.
Mtakula ni samaki. But mahali nimetoka nikula samaki nasema ai ni ya homework ya Mungu mazee.
Hiyo taste yenyewe.
Hiyo una feel msee kama Osumo ameenda tu na ndoano yake kwa lake akachukua samaki umetegea ile design na Naivasha.
Unaimezea, unaijua. Aya kamnayo.
Unaona mambo ya Naivasha huko?
Eh.
Sawa, anasema ah ni aje tuna samaki hapa tunaichoma saizi. Sasa ilikuwa hiyo design nasema ai hii samaki mazee tumezoea samaki za fridge.
Yeah. Yeah.
Kwa zile samaki za West nilikuwa na hiyo time nilikuwa napenda kula samaki West.
Yeah. Yeah.
Kwa nilikuwa najua za Thika Road ilikuwa mostly ilikuwa zile za Ruiru Dam whatever. Unacheki?
Yeah.
Sasa nikasema ai bro, hii samaki bana.
Ni fiti.
Mazee iko tu fiti alafu imepikwa ile design fulani haina spice. Mimi sipendi story.
Iko tu sawa yani.
Yaani natural tu imekuwa nyanya, imekuwa chumvi na kitunguu na mafuta.
Safi.
Story imeisha.
Eh.
Sembe amepika hapo, imepika ukiangalia hapo.
Unajua hadi kuna watu wanaweka hadi Royco kwa samaki.
Bro, siwezi mention hiyo place wanaweka Royco, unajuanga that place wanaweka Royco. Iko along hapo Kasarani, siwezi mention. Haina nichome mtu mwingine, kuna wasee wanasema penda story ya Royco.
Iko tu sawa. Kuna watu wanapenda ikiwa na Royco labda.
Haina tu. Haina mimi sipendangi, napenda samaki natural. Sasa hata kwa Suma najuanga sipendangi samaki kuna protein.
Ndio kwa maana hata mimi siku hizi nikienda kula fish, siku ile inaitwa fresh.
Mimi nachukua tu natural.
Kwanza hata
Hiyo fresh.
Sasa hiyo fresh ndio gani?
Hiyo mbuta.
kwanza kuna fresh, kuna ku deep fry. Unaona fish ya kawaida ime deep fry.
Eh.
Kuna sasa ingine ni kama imechemshwa.
Boiled fish bro.
Ni tamu.
The best by the.
What?
Haina uhitaji sema chukua tu
Eh, buda.
Itabidi umeniplug maze.
samaki mbili.
Hiyo sijawahi.
Samaki
Boiled fish by
Hiyo
fresh.
the imeboiliwa tu haina mafuta ama
sijawahi kula hiyo.
Imeboiliwa, haina mafuta, haina shit.
haina nini. Healthy. Utakula by the way.
Baya.
Najua hii story ya sembe ni noticing by the way tulitoka story ya sembe hapa. Najua sembe si chakula yetu by the way.
Nilikuwa naulizaje? Ndio Osama, mbona UG hakunanga demonstration za sembe? Mimi nikashindwaje?
Eh, exactly.
Kenya ndio tunakuwa na demonstration za unga kila saa.
Unga kila siku
TZ
Mbona sisi
imepanda bei,
hawana, Ethiopia
hawana?
imefanya nini, imefanya nini?
hawana, UG.
Congo hawana, South Africa hawana.
Kwani Kenya ama ni kitu tumeweka kwa akili lazima tukule sembe?
Hii story nilijua waliintroduciwa, sasa walikuwa wanachapa story ya Sisal Farms huko.
South Africa wana mambo ya unga, mimi sisikii.
Hawana ujinga. Sasa hao jamaa wakasemanga wacha nilete the corn meal. Alafu pia si ati wapate nguvu. Unajua wana believe.
Hiyo believe.
That's why nasema Waluhya Najua walikuwa collaborators by the way.
Ah, hiyo ni fallacy. Manze hata Nigeria na ndio wameunga, wananga hiyo mambo ya
Sawa, that's what
Bana, wanakuwaga
unga.
wanakula fufu, inakuwa fufu.
na fufu na inakuwaga
Fufu.
Na sorghum.
Yaani kuna unga.
cassava, inakuwaga yam ama
Ndio
Yam
inakuwaga nini?
nasemaje?
na sorghum hivyo.
Hata the more life inapanda, mtu change tuache ufala.
Eh.
Kama kitambo tulikuwa tunakula makasava na zinatengeneza unga. Mavitu mob zinatengeneza unga. Si mahindi pekee.
Manze.
Mbona kila saa unga unga?
Millet hizo masorghum hizo nini nini.
Nikashindwa Nigeria na ndio unapenda kelele. Oh, demonstrating juu ya unga.
Na kwa hiyo cheki, nilinotice kumbe the Luhyas walikuwa collaborators.
UG, TZ, Kenya tu ndio tunaunga.
Alafu akasema ati Mluya si Mluya bila ugali. Kumbe ilikuwa ni agenda ilipushiwa hapa na Nabongo Mumia.
Hiyo ni agenda, ati Mluya si Mluya.
Okay.
Ati Mluya si Mluya bila ugali.
Bila ugali. Kumbe ni agenda imepushiwa.
Osama Otero.
Ah, ni aje bro.
Osama. Osama anapenda timba mbaya hizi.
Eh?
Osama timba influence.
Bana nasema ni old school.